Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, leo tena ni siku nyingine tena tumeenda kukutana. Leo Mungu amenipa kibali cha uzima, naamini na wewe pia Mungu amekupa kibali cha uzima. Utukufu tumpe yeye, tumrudishie yeye. Nakushukuru sana kwa kunifuatilia, kwa kuwa naamini kuna kitu ambacho unaenda kukipata, na tumekuwa na huu mwendelezo, na Mungu leo amesema nije niseme na wewe. Ni kitu ambacho nimekuwa nikisema nitakuja kusema, nitakuja kusema, lakini akasema useme nao. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji ambaye unanifuatilia, mimi kwa majina naitwa Apostle Engineer Andrew Mwamlenga. Ni mtoto wa madhabahu ya kinabii. Ukiangalia kwenye vipindi vilivyopita kuwa na kama natoa tunashirikishana mafundisho ya mbalimbali, lakini leo Mungu amesema niseme na wewe kwa njia ya shuhuda ambayo nimeona nikuandalie na nikupatie. Naamini kabisa mpendwa mtazamaji utaenda kubarikiwa. Shuhuda yenyewe ni malaika walivyoweza kuileta pete iliyopotea. Pete imepotea ndani ya siku 3, malaika wakairejesha. Kwa hiyo nakuomba ufuatilie shuhuda hii, naamini utabarikiwa. Nilikuwa nimekaa nayo sana shuhuda kama mwezi umepita, lakini leo nikasema hapana, kwa sababu hii shuhuda nishashuhudia kanisani, nikasema sasa nishuhudie na kwako mpendwa mtazamaji, ili Mungu aweze kuinuliwa utukufu, ili Mungu aweze kutukuzwa. Lakini malaika wamewezaje kuirejesha pete? Katika Biblia tumeona maeneo mengi ambapo watu wameweza kukutana na malaika na malaika wameweza kusema nao, na kuna mambo mengine wameweza kuwaelekeza ambayo ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Lakini kuna watu ambao vitu wamefanyiwa na malaika kwa maelekezo ya Mungu na wakawa katika nafasi nzuri. Tunaweza tukaona mfano kama Kornelio, yeye alikutana na malaika, alimuona malaika kwa maono ya wazi wazi. Tuone kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, 10 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia Takatifu inatuambia hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamuite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili kati watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Kwa tunaona huyu ni Kornelio. Mchana saa 9 akaona maono ya wazi wazi, malaika akawa amemtokea. Kwa hiyo kumbe malaika anaweza akakutokea na akakupa maagizo kutoka kwa Mungu, ambayo maagizo hayo ukaweza kuyafanyia kazi na Mungu akaweza kusema na wewe kwa namna hiyo. Lakini pia Tunaweza kuona pia kwenye kitabu cha Wafalme 19 mstari wa 5 mpaka wa 8, ambapo malaika walimletea chakula na maji Eliya alipokuwa jangwani. Hebu ngoja tuione hii Wafalme 19 mstari wa 5 mpaka 8. Naye akajinyoosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Hapa tunaona kwamba malaika alitumika kwenda kumpelekea chakula pale nyikani. Alipompelekea Eliya kile chakula, ina maana kwamba moja kwa moja bila yeye malaika asingeweza kupata chakula chochote, lakini ni Mungu akawa amemtumia Eliya, akamtumia malaika akamwambia aende akampe chakula na maji. Sasa kama inawezekana kwa kina Eliya, maana yake hata kwetu inawezekana. Nimesema kwamba leo nakupa ushuhuda ambao imetokea kwamba malaika wamerejesha pete ambayo imepotea. Labda sasa nianze kwa kukupa story ilipoanza. Ilikuwa katika siku ambayo ninafanya majukumu yangu ya kazi, nimetoka. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku hiyo ya Ijumaa nilipoenda kwenye majukumu yangu, wakati wa kurejea nilirejea jioni. Sasa majira yale ya jioni nilipofika nyumbani nikasema nioge ili niweze kupata nguvu. Sasa nilipokuwa naingia bafuni kuoga, nikaja kubaini pete yangu haipo. Na wakati asubuhi, wakati wa kuondoka, niliondoka, nilikuwa nimeivaa pete. Kwa hiyo nikajiuliza ni kitu gani, ni sehemu gani ambayo nimeiacha hiyo pete, ni maeneo gani ambayo nimeiacha hiyo pete. Lakini baadaye sikupata majibu sahihi, ikabidi nikawashirikisha ndugu zangu, nikawaambia bwana, pete bwana imepotea, lakini katika mazingira ambayo siyajui. Nikatafuta pale nyumbani, nikatafuta huku na kule, nisiweze kuiona hiyo pete. Nikatafuta, sijaweza kuiona nyumbani. Nikabidi niombe, nikakaa, nikaomba, nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba, natuma malaika wako waende wakaizingire pete hiyo mahali popote pale ilipo, na ikifaa Mungu aweze kuirejesha. Kwa hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa nikaomba. Siku ya Jumamosi pia nikashinda, nikawa naifikiria sana pete yangu. Nikasema hili litakuwa ni shambulio la kiroho. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nimeona kama ni shambulio la kiroho, nikaongeza maombi. Siku ya Jumamosi nikaomba sana, nikasema Mungu, naomba unifanyie mpango pete yangu iweze kurejea. Lakini kumbuka Ijumaa nilikuwa nimemwomba Mungu, nikamwambia malaika wako waende wakaizingire pete hiyo na ikifaa wanirejeshe. Nakwambia mpendwa mtazamaji, yalikuwa ni maombi ya imani iliyokuwa ya juu sana, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba kama malaika waliweza kumpelekea Eliya chakula pale jangwani, na mimi pia wanaweza wakairejesha ile pete yangu. Na nikasema hii tayari itakuwepo ni shambulio la kiroho, kwa sababu mtu anayechukua pete huwezi jua anaenda kuifanyia nini. Kwa hiyo katika maombi yangu nilikuwa nasisitiza sana Mungu, naomba hiyo pete popote ilipo malaika wako waizingire na waweze kunirejeshea.
Kwa siku ya Jumamosi ikapita, ikaja siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili nienda kanisani. Nilivyoenda kanisani bado maombi yakawa yale yale. Nikaomba nikasema, Mungu, hili linaweza likawa ni shambulio la mambo ya kiroho, huwezi jua, kwa sababu kama pete ina tight kwenye kidole, inawezaje kuvuka na kupotea? Na wakati siku zote nimekuwa nikioga ni takribani miaka 10 naenda, leo imepoteaje? Ni kwa nini? Baada ya kuhudhuria misa ile nilivyoomba, nikarejea nyumbani. Lakini nilivyorejea nyumbani bado nilimsisitiza Mungu, nikamwambia kwamba Mungu, naomba sana unisaidie pete hiyo iweze kupatikana. Mpendwa mtazamaji, unaweza hata wewe ukawa umepoteza vitu mbalimbali, unaweza ukawa umepoteza afya yako, unaweza ukawa umepoteza ajira yako, unaweza ukawa umepoteza watoto wako, umepoteza kitu chako cha thamani chochote, lakini linaweza likawa ni shambulio la kiroho. Mungu anaweza akaonekana kwa namna ya tofauti. Ni kuweka imani na kumuomba Mungu na kuweza kuamini kwamba Mungu anatenda, kwa sababu Mungu amekuwa akiwatendea mambo mengi watu ambao wanakuwa wameonyesha imani na wamemuomba kwa imani. Sasa niliendelea kujiuliza na kutafakari mambo mengi, lakini nikakumbuka ni ombi langu la kwanza niliomba nikasema, Mungu naomba malaika wako waende wakaizingira ile pete popote pale ilipo, waizingire na ikiwezekana waweze kuirejesha. Ile ombi ndio lilikuwa ni ombi langu la kwanza ambalo nalikumbuka. Mpendwa mtazamaji, ni ushuhuda ambao nisema kwamba nikuambie, kwa sababu hii nitafakarisha sana na nikaendelea kuangalia kwenye vitabu ya Biblia, nikaona maeneo mengi ambapo malaika wamekuwa wakifanya kazi, wamekuwa wakijitokeza kama tulivyoona kwa Kornelio, kwa nabii ambayo alivyotokewa na malaika wakapelekewa chakula jangwani. Lakini kuna maeneo mengi ambayo hata kwenye Biblia yameweza kuonyesha malaika jinsi ambavyo anakuwa ametokea. Lakini malaika hawa nao kwambia, mpendwa mtazamaji, wako malaika walio hasi, malaika walio hasi, na wako malaika wa Mungu. Lakini malaika nao waongelea mimi ni malaika wa Mungu, na kukumbusha ni malaika wa Mungu. Malaika walio hasi ni wale wakina Lucifer. Lucifer ni mmoja kati ya malaika walio hasi kama tunavyofahamu. Kuna wakina Zodiac, kuna wakina Lilith, kuna wakina Inferno. Lakini mimi hapa ninayoongelea ni malaika wa Mungu ambayo ni wakina malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, malaika wa vita, malaika Urieli, kuna malaika Ronieli, kuna malaika Andriaeli. Kwa hiyo mimi hapa nasema hata maombi yangu sikugeneralize tu kwamba malaika wailinde malaika tu, nilisema Mungu tume malaika wako. Sije ukasema niko kaomba tu kasema malaika ikabaki imebaki hewani hewani. Kuna malaika walioasi na kukumbusha ambao hao wanafanya kazi pamoja na Lucifer na waliasi pamoja na Lucifer. Lakini nilijipa moyo nikasema kwamba Mungu ataenda kutenda. Ukiangalia hata kwenye Biblia malaika wametokeza mara nyingi sana katika kusaidia. Mfano kama ukiangalia Matendo ya Mitume 5 19 mpaka 20, malaika waliwatoa mitume gerezani. Tunaona mitume, kuna mitume walikamatwa wakawekwa gerezani, lakini malaika wakawatoa na wakawapa maelekezo kwamba waendelee kuhubiri Injili. Lakini tunaweza tukaona pia hata katika kitabu cha Luka 22 mpaka 43, pale Yesu alipokuwa katika bustani ya Getsemani, malaika walimtokea na walienda pale wakamtia nguvu. Tunaona hata katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 11, tunaona Yesu alipokuwa pale nyikani anajaribiwa na Ibilisi, malaika walikuja walimtokea Mtumikia. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kwamba malaika waliweza kurejesha pete iliyopotea. Nikuombe tuweze kunifuatilia, nifuatilie katika YouTube channel, nije nitakumalizia kisa ambavyo malaika waliwezaje kuirejesha hiyo pete. Na naamini mpendwa mtazamaji utabarikiwa sana na Mungu ataenda kuimarisha imani yako na ataweza kuimarisha hata wakati wa kumtumikia na kumuomba kwa jambo lako lolote lile ambalo unaliona gumu. Nikuombe, unaweza ukasubscribe, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare kwa watu mbalimbali, lakini nataka ushuhuda huu uweze kuufuatilia, uone namna gani malaika walivyoweza kuirejesha pete iliyopotea wakairejesha. Mpendwa mtazamaji, na kuomba unifuatilie katika sehemu inayofuata, na Mungu atakubariki na Mungu ataonekana kwako, na kutakia kila laheri. Shalom, shalom.